Ndugu zangu, Hussein ibn Ali, mwijukuu kipenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kaka yake Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, vijana wawili hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewasema ni sayyidu shuhadau fil janna. Hawa ni viongozi wa mashahidi katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maisha yanayotung'ang'aniza sisi tunaomuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwapenda masahaba hawa. Ilithibiti siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mapenzi aliyokuwa nayo kwa vijana hawa, akiwa katika mimbari siku ya Ijumaa, wameingia msikitini, kateremka akawakumbatia, akawapokea, akawakumbatia, akapanda nao katika mimbar Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namna gani alivyokuwa na mapenzi na wajukuu zake hao. Na hii imekuwa ni miongoni mwa maamrisho na mafundisho yetu sisi Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa, kuwapenda ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akifa mtu, ikafika siku tarehe ya kufa kwake, baada ya miaka miwili mitatu, ndio tukazunguruka mabarabarani kama ambavyo mnaanza kuona maandalizi yanafanyika mijini huko, watu wakavaa manguo meusi. Hii ni dini? Haya ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha, alituachia. Ndugu zangu katika iman, rudini katika mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nambari moja, riwaya iliyothibiti kutoka kwa Abdillahi mwana wa Mas'udi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, iliyo ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa minna man daraba alkhududa, si katika sisi, si katika tabia, si katika desturi na tamaduni za dini yetu ya Uislamu mtu ambaye analia hali ya kuwa anajikwangua mashavu. Laisa minna man daraba alhududa, si katika sisi Waislamu mtu ambaye atapatwa na msiba halafu atalia anajikwangua mashavu damu ipate toka, ili aoneshe namna gani alivyohuzunika. Si hivyo tu, au shaqa aljuyuba, au akachana nguo zake akabakia mtupu, ili aoneshe tu namna gani amehuzunika kwa kufiwa. Wadaa bidawa aljahiliya, si katika sisi mtu ambaye anapatwa na msiba anaanza lia akidai madai ya kijahili, nitaishije mimi, wewe ndio ulikuwa kila kitu, itakuwaje umeondoka na kuona na hivi na vile. Wanasema hawa watu ambao wanadai wanahuzunika kwa ajili ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Na sisi hatuna mafunzo katika Uislamu isipokuwa ni ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Tawwab. Haya ndiyo tuliofunzwa na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mitembeo ya watu hawa mabarabarani na kudai kwao wanalia, wanahuzunika, wakakata mtaa mmoja baada ya mwingine, maneno yote ni kumtaja Hussein pasina kumweka Allah tabaraka wa taala. Haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema si katika desturi za Waislamu, si katika tamaduni za Waislamu, si katika kuhuzunika katika sehemu ya msiba vile Waislamu wanavyostahiki kuhuzunika. Mafunzo ya pili, riwaya ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika riwaya iliyopokewa na Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana bari'un minas saliqa, mimi Muhammadi niko mbali kabisa Na yule ambaye anapatwa na msiba analia kwa mayowe, kwa sauti kunyenyuka, nyumba ya tatu, ya nne, ya tano, mtaa wa pili, wakasikia mayowe yake. Niko mbali na mtu huyu. Na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaondoka katika misiba ambayo watu wanalia kwa mayowe, hakukaa. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana bariun min alhaliqa, bali mimi niko mbali na watu ambao wamepatwa misiba kuhuzunika kwao wakaenda nyoa mapara. Mtu ananyoa upara kwamba kapata msiba, anaomboleza. Niko mbali na mtu huyu. Mtu wa tatu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ana bariun wa shaqa, mimi niko mbali na mtu ambaye anapatwa na msiba analia mpaka anachana nguo zake, mpaka nguo zinamtoka mwilini. Niko mbali naye. Hawa jamaa wanaopita wanaomboleza kwa kifo cha Hussein ibn Ali wanapita katika mitaa sehemu mbalimbali duniani kule ambako wako, na miongoni mwa nchi hizo ni hapa kwetu Tanzania, na mtawaona siku ya Jumatatu maeneo ya mjini huko, wanatoa nguo, wanachana nguo zao. Wakishachana nguo wanaanza kujitia nyembe, visu, nyaya, mpaka damu zinachuruzika. Fidia damu hii ya kifo cha Hussein ibn Ali. Hakuna katika mafundisho ujinga wa namna hii, Muislamu kujidhuru. Ingelikuwa kuna ruhusa ya mwanadamu kuhuzunika kwa kujidhuru, basi watu wangepewa ruhusa kujidhuru kwa kuhuzunika kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hajapata potokea mwanadamu aliye bora tangu Allah ameumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitasimama kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipagawa wakarukwa na akili masahaba wa Mtume kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab na ujasiri alionao anakataa kuwa Mtume hajafa, hawezi kufa Muhammad. Na kwa yakini Muhammad amelala kwenye kitanda, roho yake imerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hapakuwepo mafundisho ya watu kujitia nyembe, kujitia visu, kuporomosha damu, kujidhuru ili waoneshe huzuni yao kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ukirudi kwenye mafunzo ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anauambia umma wake la dharara wala dhirara. Katika Uislamu hakuna ruhusa ya mtu mwenyewe kujidhuru wala kudhuru mtu mwingine. Watu wanajitia majeraha, wanamwaga damu zao, muda mwingine majeraha haya yanapelekea kwenye umauti kwa wao, halafu wanahesabu wapo kwenye dini, na kumbe wao na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wao ni Waislamu, ni baina ya mbingu na ardhi havikutani. Hadithi ya tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, riwaya iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili ukiyaona yanatendwa na watu, jua mambo mawili hayo kwa wao yanapelekea kuwaingiza katika ukafiri. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikataza watu wa umma wake, wafuasi wake, wasilifanye atanu fi nasab, kujifakharisha mtu kwa sababu ya unyamwezi alionao, kujifakharisha mtu kwa sababu ya udigo alionao, kujifakharisha mtu kwa sababu ya urangi alionao, ya uzigua alionao, ya usambaa alionao, kwamba yeye ni mweupe ni bora kuliko mweusi. Haya ni miongoni mwa mambo aliyoyakataa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mwanadamu akiishi kwenye hii dunia hali ya kuwa anayaitikadi, hata kama amemwamini Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya mja huyu kujipeleka katika shimo la ukafiri. Allah atunusuru na watu kujinasibisha kwa ukabila na utaifa wao. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yakitendwa na watu yanawapeleka katika ukafiri, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema waniyahatu ala almayit, waniyahatu ala almayiti, na watu kulia kwa mayowe, kulia kwa kuomboleza maneno kwa kifo cha mtu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu itikadi ya mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tushikeni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa watu wanaozunguruka mitaani wakidai wanahuzunika kwa kifo cha Hussein toka mwaka 61 Hijiria, leo ni miaka 1444. Kabla ya kuuawa Hussein waliuawa walio bora kuliko yeye. Kabla ya kufa Hussein walikufa walio bora kuliko yeye. Katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vita vya Uhudi, aliuawa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye ni mzazi wake, lakini alitoa uhai wake kumgadi, kumkinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nguvu za kibinadamu, Hamza ibn Abdul Muttalib. Mtume alihuzunika, Mtume alisononeka, Mtume alilia machozi ya kutokwa katika macho, mpaka ikathibiti mara ya kwanza katika historia ya Uislamu, katika mafundisho ya Uislamu ambayo hayafundishi kumswalia swala ya maiti mtu ambaye amekufa shahidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilistopisha hili akalifanya kwa Hamza. Aliyemuua Hamza alikuwa ni Wahshi, baadaye alikuja Silimu akikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anamwambia sogea pembeni kidogo, kila nikikuona namkumbuka Hamza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepigana vita vya Uhudi mwaka wa tatu akiishi katika jiji la Madinatul Munawwara. Baada ya mwaka huu wa tatu akaishi takriban miaka 8, ndio Allah akachukua roho yake. Hata siku moja, hata mwaka wa mwisho aliyokufa ilimpita tarehe ya kufa kwa Hamza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata siku moja hakukusanya masahaba zake akatembea mitaa ya Madina anaomboleza kifo cha Hamza. Kakusanyika tu ndani ya msikiti wake anaomboleza kifo cha Hamza. Amekaa ndani ya nyumba yake anaomboleza kifo cha Hamza. Kavaa nguo fulani anaomboleza kifo cha Hamza. Kajichanja sehemu fulani anaomboleza kifo cha Hamza. Haikuthibiti, haikuthibiti, haikuthibiti kwa mmoja katika masahaba zake watukufu baada ya yeye kuondoka. Haikuthibiti. Amekufa yeye mbora wa viumbe, ni mbora kuliko Husaini Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuthibiti hata siku moja, si kwa Abubakar, si kwa Umar, si kwa Uthmani, si kwa Ali, si kwa hao kina Husaini na Hasani wenyewe wajukuu zake Mtume walioishi miaka mingi baada ya kufa babu yao. Kuna siku waliomboleza mitaani, walikaa sehemu wakikumbuka tarehe ya kufa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuthibiti. Baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafa Abubakar. Haya, Abubakar kafa kawaida, kauawa Umar Abdul Khattab na Abu Lu'lu'atul Majus akiswalisha katika mimbar, katika mbele ya mihrab. Ameuawa Uthman ibn Affani, ameuawa baba yake Husaini Karbala, Iraqi. Majitu yale yale yaliyomuua baba mtu ndio yamekuja kumuua mtoto mtu, halafu yanaomboleza, yanafanya kuwa yana huzuni. Ali ibn Abi Talib ameuawa Karbala, Iraqi. Hussein hakuwahi kaomboleza kifo cha baba yake, mfano ambavyo hao wanadai kuwa wana huzuni sana na Hussein, wana mapenzi sana na Hussein, wanaomboleza. Haikuwahi thibiti, haikuwahi thibiti ndugu zangu, masahaba watukufu baada ya Huseini kufa wamebakia hai kina Abdullah ibn Abbasi, wote hawa ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Wamekuja wanawazuoni wetu wema, hawakuwahi kuyafanya haya. Haya ndugu zangu, yako kinyume kabisa na mafunzo sahihi ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeyote ambaye mnamuona anayafanya haya katika marafidha mashia, tambueni na jueni yuko kinyume kabisa na sisi Waislamu ambao tunafuata Qur'ani na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na vile walivyoishi masahaba zake. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke mbali na wapotevu wanaojinasibisha na dini yako, hali ya kuwa wao na mafunzo ya dini yako wako baina al-mashriqi wal maghrib. Ya Rabbi, tuepushe na shari zao, tuepushe na upotovu wa mafundisho yao, waepushe waja wako wasighururike wakadanganyika wafuata wapotovu hawa, ikawa ni sababu ya kuwa wamepotea kwako kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uturuzuku elimu ya kukujua wewe, kumjua mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kujua ni nini ambacho wewe umekitaka katika huu Uislamu ambao umetuambia tuuamini na tukufuate wewe kupitia huu Uislamu. Ya Rabbi, tunaishi ndani ya nchi ya Tanzania katika mazingira na hali tulionayo, tunaomba umpambe kwa imani, umpe umadhubuti mja wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, muwafikishe apatie katika kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania. Ya Rabbi, mpe nguvu na uwezo na mapenzi ya kuwapenda wa Tanzania na kuwaonea huruma kwa kila yale yanayowakwaza katika maisha yao. Ya Rabbi, muwezeshe awe karibu na Watanzania, atatue kero zao, shida zao, na yeye awe ni sababu ya riziki zitokazo kwako wewe kufanya kuwa ni uwepesi kwa riziki hizo katika maisha ya Watanzania. Ya Rabbi, mpe nguvu yule ambaye anamsaidia rais huyu, makamu wa kwanza wa rais, kadhalika mtendaji wa serikali. Ya Rabbi, wape nguvu wakuu wa mikoa na wote wanaotumika katika serikali hii. Ewe Allah, tunakuomba sisi wa Tanzania tujaze mapenzi ya kuipenda hii nchi ambayo wewe umetuchagua tuishi katika hii nchi na wala si sehemu nyingine. Ya Rabbi, tupambe na amani, turuzuku amani, maelewano na masikizano. Ya Rabbi, kila yule ambaye anaikusudia shari Tanzania mrejeshe mipakani, katika mipaka ya Tanzania, na wala usimwezeshe kuingia ndani ya nchi hii. Ewe Allah, tujalie tuwe wasikivu, watiifu kwa viongozi kwa yale ambayo wanatuambia, maadamu hawajatutoa katika radhi zako Allah.